Je, vipenzi vyangu, kumekucha na makucha yake jamani, na mvua za Dar es Salaam hatari. Dar es Salaam kuna mvua vibaya sana, mvua zinanyesha hatari ya Mungu. Mvua jamani, mafuriko eh? Ndugu zetu jamani wanakufa huko eh? Ndugu zetu Waislamu wa Kristo jamani wanakufa na mafuriko jamani, tuombee dua jamani. Hizi mvua maana mtihani, sawa ni neema, Mwenyezi Mungu anatushushia mvua neema, lakini hatari. Haya ndugu zangu jamani, hiyo clip umeiona? Hiyo clip bwana ya Zuhura Osman Masud, Osman Sudi, ya Bi Zuhura, Zuhura Bi Zuchu, Mimi namuitaga Zuhura Tembeleni. Bi Zuchu, Bi Zuhura, clip hiyo yeye na Diamond. Basi bwana, unaambiwa hiyo clip juzi yo Zuchu alipata nani tuzo ya naniliu. Sasa wakawa wenyewe wamerekodi kiklipu chao ili wafanyeje, wakiposti. Basi bwana, unaambiwa hapo ndo wamenaniliu hiyo klipu, nakwambia wenyewe wameposti, wamerekodi, nakwambia klipu hapo kuna mtu pembeni, nakwambia alikuwa anarekodi, kamaliza kurekodi, nakwambia hiyo klipu akamtumia bwana na bibi. Bibi akaamua mwenyewe aiposti kwa mahaba tu, kwa mapenzi mazito, mapenzi mazuri, kwamba naiposti ili nishare na ndugu zangu wa wapi, wa kwenye mitandao wa Instagram, ndugu zangu wa TikTok, ndugu zangu wapi, mwenyewe nataka nishare nao klipu yangu jinsi ilivyokuwa nzuri, niko mimi na mchumba wangu Diamond, ndugu zangu nao waone, mashabiki zangu, fans zangu waone huko Instagram na huko TikTok. Basi dada watu mwenyewe kajipostia klipu yake na kuambia kwenye akaunti yake ili ndugu zake tuone, wambea tuone, watakaoumia waumie, watakaocheka wacheke, watakaofurahia wafurahie. Kaposti tu kwa mahaba mwenyewe, wala sio kwa ubaya. Basi bwana, unaambiwa ilivyopostiwa hiyo klipu bwana, mashabiki si wakaanza mashabiki wakaanza, au sijui ni timu nani tuwaite, sijui timu Mange Kimambi, sijui tuwaite timu Zari, sijui timu Hamisa Mobeto, sijui timu nani. Maana walianza kumponda huyo dada, walianza kumsema huyo Zuchu, oh Zuchu yuko kama bondia, Zuchu atakuwa ananyanyua chuma, Zuchu anafanya mazoezi six pack, Zuchu atakuwa anakwambia yani hana hata maziwa hapo, Simba kweli kalamba dume. Ona mwanamke alivyo kajaa mikono, kanenepa mikono na mikono mipana hatari. Hana shepu, kifua kiko swala pa namna hiyo. Na kweli jamani, wacha wamponde Zuchu kwa ajili ya klipu. Mwangalie mikono yake, mikono imemjaa kama bondia, mikono imemjaa sio kama mandonga. Wengine kila mtu anamponda la kwake, wengine oh, huyu itakuwa ana nani, anabeba zege, tena zege yenyewe ya kujenga, kapata tenda labda muendelezo, tenda kubwa sijui nini. Yaani kila mtu anaongea neno lake. Mwingine huyu anafanya mazoezi ya kupata kutafuta six pack, mwingine yani ona kifua kilivyojaa, kifua yani kimekuwa kimejaa yani kama wale wabeba vyuma wale. Yani kila mtu alimponda yule dada la kwake, hana shepu, mbaya, yani hivyo alivyo, ana kijuso bado yuko kijuso bado tena na shepu kakosa. Jamani, mnamponda huyo Zuchu, Zuchu kajiumba yeye eh? Si ameumbwa huyo eh? Huyo kajiumba yeye. Nyinyi mnavyomwambia Simba hapo kalamba dume, Simba sijui nini, si Zuchu ana miguu ya kupinda, miguu yake imepinda, ana kifua kibaya, sijui ana mikono mipana imemjaa mikono na vinguo vyake anavyovaa ndo kabisa anazidi kuwa mbaya. Jamani, jamani, hakuna mtu mbaya duniani, naomba muelewe. Alafu pili, Zuchu hajajiumba yeye. Zuchu huyu ameumbwa, alokuumba wewe ndo alomuumba Zuchu. Mwenyezi Mungu huyo huyo, Allah azza wa jalla akakuumba wewe, akamuumba na huyo Zuchu, akamuumba na nini. Alafu kingine, mjini watu wanalilia riziki, riziki tu, lilia riziki, uzuri peleka kule. Wazuri wangapi tunaona wanadanga riziki hawana, hata ndoa tu hawana, hata ile sogea tukae sio ndoa hawana. Mjini watu wanalilia riziki, sio uzuri. Uzuri wako wewe kapige nao picha, kafanye nao photoshoot, posti. Watu wanaangalia riziki. Zuchu ana riziki yake, mupo. Ehe, huyu mtoto ana riziki yake, niwaambie tu ukweli, sawa? Mtasema mbaya, mtasema kadumana miaka 30 lakini hakui yuko hivyo hivyo. Sasa mnajua ana maradhi huyo, sio ya moyo, sio ya nini, atakuwaje? Mwili wake ndo unaishia kuwa hivyo hivyo, mkavu mkavu, mdogo mdogo. Haya nyie vipi? Yanawahusu nini? Huyo kaumbwa, hajajiumba. Mtoto watu ana riziki, mtoto watu mashallah.
Na nyinyi mnaomsema wazuri wazuri, mbona mjachukuliwa nyinyi? Wameachwa wazuri wangapi? Tumewaona kina Hamisa, kina Zari, kina nani, tupa kule, kabaki Bizuula mupo.